Maji yanazidi unga baada ya uwepo wa kafyu. Mwanahabari wetu Ojwang Mariam alifika barabarani kuangalia hali ya Wakenya wakikimbizana na muda kutuandalia taarifa ifuatayo.
Inatambulika kama mradi wake aliyekuwa Rais Mwai Kibaki. Barabara kuu ya Thika almaarufu Super Highway. Urefu wake ukiwa kilomita 50 zinazotambaa kutoka jiji la Nairobi hadi Thika. Katika awamu yake ya mwisho mamlakani, alitamani kupunguza msongamano katika barabara hii ya kwenda Thika. Mradi wenyewe ukitumia zaidi ya dola milioni 360 pesa za Marekani. Hapo awali, kabla ya barabara hii kuu kuzinduliwa mwaka 2012, ilikuwa inakuchukua kati ya masaa 2 na 3 kwako wewe kama msafiri kufika Thika kutoka jiji kuu la Nairobi, jambo ambalo liliwekwa kwa mizani ya mawazo Januari mwaka 2009 wanakandarasi walipozawadiwa tenda ya kuchapa kazi. Misongamano ya magari bado inapatikana, hasa watu wanapoenda kazini au kurejea makwao jioni, almaarufu rush hour. Kwa kawaida nauli hupanda, wengi huchelewa, hali ambayo ilikuwa imezidi unga baada ya kafyu kuwekwa saa 2 ili kudhibiti kusambaa kwa gonjwa la korona.
Nafika kwa ofisi yetu saa hii. Saa hii ni 8. Ndio nimefika saa hii juu ya jam. And you expect me saa hii nipate gari ya kwenda Banana. Sawa? Una expect nipate gari wapi? Saa hii stage yote hakuna gari.
Wakenya wengi wanaotumia barabara hii walikuwa na wakati mgumu kufika makwao wakati ufaao. Kisa na maana, saa 2 ikifika, barabara hii ilikuwa inafungwa katika maeneo tofauti ikiwemo Homeland.
Tuko hapa Koja, hakuna gari hata moja. Tumetoka kuhaso. Kazi yenye tulikuwa tunafanya, kazi yetu imefungwa. Tulikuwa tunafanya kwa kazi kwa mbaa. Mbaa zetu zimefungwa, hakuna kazi tunaweza fanya saa hizi. Tunaenda kuhaso mahali pengine. Mahali penye tuna haso hakuna saa hizi, tunafunga kazi, hatujui tunaweza fanya nini.
Mimi ni security hapa hivi, lakini kulingana venye naona watu wanaumia sana. Juu ikifika saa 2 makarau hao magari kwa stage hakuna. Saa watu napata watu wanapambana kwenda home, wengine hadi wanashindwa venye wanarudi manyumbani. Sasa sisi tunaomba tu wafungue nchi.
Asante sana mtazamaji, kama vile unavyoona niko katika kiungani mwa jiji na Nairobi, na kama vile ambavyo unaona niko katika eneo la kuegesha magari, mahali ambapo hakuna magari, lakini watu bado wako hapa hivi, hata ingawa masaa ya kafyu yamefika. Polisi wako wanajaribu kuharakisha kila mtu aweze kwenda nyumbani kama vile ambavyo kafyu ina